Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, hii leo tumeweza kutembelewa na mgeni kutoka eneo la Njiru. Ukumbuke kwamba basi ni kiongozi mwenye ambaye anatarajiwa kuwa MCA katika eneo hilo. Ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana.
Yes.
Kwanza kabisa mi naitwa Phelix Kwach. Mimi ni mzaliwa wa Njiru na mi ni mkaji wa Njiru na tena aspirant in the forthcoming election, that is 2027 MCA position. Yeah.
Bila shaka basi kumbuke kwamba katika taifa la Kenya tunaelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2027. Tuko na kiongozi hapa, ningependa akatuambie baadhi ya yale mambo yenye ambayo amepangia watu wa Njiru, kwa sababu kuna viongozi na vile vile kuna wanasiasa. Atuambie kama yeye ni mwanasiasa ama yeye ni kiongozi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Umeleta swali vizuri venye inafaa.
Yes.
Na hapo kwa kama mimi ni kiongozi ama mwanasiasa, lazima niseme kwamba mimi ni kiongozi, mimi sio mwanasiasa because ile mikakati, ile mpango ambao niko nao ni kuweka ile matakwa ya raia mbele kwanza, yangu inakuja baadaye.
Yes. Aha.
Na tukisema mwanasiasa, mwanasiasa ni yule anaweka matakwa yake mbele kabla ya wananchi.
Yes.
Yes.
Na je, katika siasa za Kenya miaka ya nyuma ama mpaka tufike mahali tumefika hapa, kuna vijana, kuna kina mama na kuna baadhi ya watu wengi wamezoea kwamba mwanasiasa ndiye akuje, ndiye atutembelee, ndiye afike katika mahali tuko, lazima apeane pesa yenye ambayo kwa lugha ya kimombo inajulikana kama vile handouts.
Yes.
Je, watu wenye ambao umeweza kukutana wanakuitisha pesa ama wewe kuna pesa unatumia pale?
Swali mzuri sana.
Yes.
Kwa historia na kwa historia ya siasa hapa Kenya, tumezoeshwa hii siasa ya kupeana hongo, hii siasa ya unanunua watu, unachukua ndio uongee na watu, unawapea pesa wakupigie kura.
Yes. Aha. Yes. Yeah.
So this time round tunakuja na siasa tofauti kidogo kama vijana, kama viongozi wachanga. Na tunakuja na juu ile mambo ambayo tumeona hii siasa ya handout kwenye imetufikisha, imeturudisha nyuma sana. Hakuna maendeleo kwa wadi, hakuna maendeleo kwa nchi kabisa.
Aha.
So this time round tunakuja na tunataka siasa ya sera ambao unakuja, tunajua ile shida ambayo inasumbua wananchi. Sisi pia ni hao hao wananchi, tunajua hizo shida ambayo inatukumba kila siku tukiamka, tukifanya mambo yetu. Kama ni shida ya barabara zikiwa mbaya, kama ni shida ya basari hatupati, kama ni shida ya hakuna security light, kama ni shida ya watoto hawasomeshwi, sisi wenyewe tunazipitia.
Yes.
Na hii mambo ya kununuliwa na kuombwa pesa iko, lakini ndio maana hii generation imetoka, tunasema this time round siasa ya pesa tumekataa. Na ile siasa ambayo tunataka ni siasa ya sera kwanza, then hiyo mambo ingine baadaye. Ndio.
Kiongozi, umetaja mambo mingi hapo. Kama wewe mzaliwa wa Njiru, mkaaji wa Njiru, nafikiri kwamba unajua baadhi ya zile shule za serikali zenye ambazo ziko na upungufu wa vitabu, wanafunzi wengine ni wengi kwa shule. Je, ni mikakati gani unaweza chukua kama wewe kiongozi utakapochaguliwa ili kuhakikisha kwamba hata yule mtoto wa maskini, yule mzazi mwenye hana uwezo ya kupeleka mtoto shule na dawati ama kitu chochote, ni mbinu gani utachukua ili kuhakikisha kwamba huyo mtoto ameenda shule?
Asante sana. So kwanza hapo kwa hapa Njiru tuko na various public schools na ziko kadhaa, ziko nyingi.
Yes.
Na ni kweli zina changamoto hazijaweza kutekelezwa. Unapata hali ya shule yuko poa. Viti hazitoshi, vitabu hazitoshi, watoto hawana uniform, hiyo ukuta, ujenzi ya ukuta haiko. Na lazima niseme ukweli kwamba mambo ya kujenga shule na kuleta vitu kama hizo sio kazi ya MCA. Hiyo inataka tukae pamoja, ule kiongozi ambaye anaingia kama mbunge, lazima kama MCA, lazima upeleke watu wako wachague pia kiongozi ambaye ni mzuri, kiongozi MP, mbunge ambaye anafanya kazi, so that ni kazi yangu, ni jukumu yangu kama MCA kwenda kuitisha hizi vitu zishughulikiwe kutoka kwa MP.
Yes.
So wanaponichagua Na mimi pia lazima nitawaelekeza ni MP mgani ambaye tunafaa tumchague, tutembee na yeye, ambaye ana uwezo na wajibu ya kufanya hii. Kando na hiyo ofisi ya MCA, kuna basari ambayo inapewa, na hiyo ndio ile ambayo naweza ongelea kwamba hapa Njiru basari imekuwa ikipeanwa kwa njia ya upendeleo, kwa njia ya urafiki, kwa njia ya kujuana.
Yes.
This time round hii kiti watu wa Njiru wakiamua, Mungu akiguza roho ya watu wa Njiru waniweke kwa hiyo kiti.
Yes.
Hii ndio itakuwa nafasi ya kwanza watu wa Njiru na kila raia wa Njiru kukuwa na haki ya kupata basari bila kutengwa, bila ya kujuana, bila kukua wa familia. Kila mtu atapata sawa na kila mtu atapata vile inafaa. Asante sana.
Katika kila ward kuna kuanga na basari ya MCA na kuna ya MP na vile vile kuna ya women rep.
MP.
Sasa katikati ya hizi venye umekuwa kwa ground pale, umeona kuna baadhi ya kiongozi ambaye anapeana kwa ukabila ama kwa kupendelea watu fulani wapate na wengine wasipate.
Yes.
Na kuna wakati fulani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla aage alikuwa ameamua kwamba badala ya hizi pesa za basari ziende kwa CDF, hizo pesa ziende direct kwa shule. Kama wewe kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye ambaye uko na maono mazuri na watu wa Njiru, we ungependelea ifanyike vipi?
Kweli kabisa lazima niseme nimeshuhudia baadhi ya nimeona jinsi ambavyo the current MCA anagawa basari na nimeona pia jinsi ambavyo the current MP anagawa basari.
Yes.
Na nasema kulingana na ile mambo nimeona, sio tu story na sio tu propaganda.
Yes.
Ni ukweli hapa Njiru watu wananunua hizo basari forms.
Yeah.
Like ile yenye imepeanwa hapo awali, unapata hizo forms zenye zinapeanwa Njiru Primary zinachukuliwa zikiwa nyingi, zinakuja kuuziwa watu wa Jehova Jireh. Na hizo form moja wanauza shilingi 200 kwa raia ambaye ni Wanjiru.
Aha. Wanjiru. Aha.
Na wanapeana na kujuana. Wale ambao wanachukua hizo form kupeana ni watu ambao wako karibu na MCA na ni wale watu ambao pia wako karibu na MP. So mimi kwa juhudi yangu kabla ya kukuja na mabadiliko na kuongelea ile mapendekezo ambayo ingekuwa hii program ya CDF, ni vizuri na ni kweli kabisa tunaona hizo wadi zingine, tunaona waheshimiwa wengine wanazigawa kwa njia ambayo inafaa.
Yes.
Kwa mfano tukiangalia, niko na rafiki pale Lakisama anaitwa kuna MCA wa Lakisama ambaye anafanya kazi mzuri sana.
Yes. Yes.
Basari ikigawa ako hapo kwa ground, wazazi wakikuja, kila mzazi wanapanga line, kila mzazi anatoka amepata fomu yake, na kuna hii mambo ya kuuza basari. So mi naona hii si shida ya hiyo mambo ya basari, hii naona ni shida ya binafsi ya kiongozi.
Aha. Ya viongozi. Aha.
Ni viongozi hushindana jinsi ambavyo wanapanga kazi.
Kazi.
So kama kuna kiongozi ambaye anaweza panga hii basari na kila mtu apate, na kuna mwingine ambaye hawezi panga hii maneno mpaka iwork. Na ndio mimi nasema this time round hapa Njiru, hiyo mambo ya basari na equity na kuipata in terms of justice, kila mpiga kura, kila mkaji wa hapa Njiru lazima atakuja kupata hiyo basari nikiwa kwa uongozi. Ndio.
Kwa hivyo tuseme kwamba wale viongozi wenye ambao wanafaa wapeane hiyo bursaries wanatuma watu wenye ambao wanawawakilisha.
Ndio.
Hawa wawakilishi badala wapatie wananchi wale wachagua, wanawauzia kulingana na zile ward zingine, kama vile umesema Lakisama pale, kiongozi anasimama na kwa jua na wao anapeana.
Wanauza. Ndio. Lakisama, yes. Ndio. Na nagawa, yeye mwenyewe ndiye anagawa na anaongea na wazazi, anawauliza wewe unapiga kura wapi, changamoto yako ni gani, ni nini ile tunafaa tubadilishe, ni nini ile tunafanya vizuri.
Aha. Aha.
Hivyo so unapata inakuwa platform unaongea na voters wako, unaongea na wale wapiga kura wako, unajua hali yao, ile mambo ambao wanapitia, nao pia wanakuambia ile mambo wanapitia.
Wanapitia.
Na hivyo ndio mambo yenye Raila pia alipigania, mambo ya devolution, because hii devolution ilikuwa ilete grassroots representation, ilikuwa kuleta ile uongozi ya huko juu ifikie kwa mlango ya mwananchi.
Yes.
So kiongozi ukikuja kupewa basari hautumi representative, unakuja mwenyewe kwa sababu raia walichagua kiongozi, hawakuchagua representative wako.
Yes.
Ndio.
Na bila shaka basi kiongozi kutoka eneo la Njiru anaendelea kutueleza jinsi ambavyo akichaguliwa yale yenye ambayo atafanyia wananjiru, na kwa kweli amejipanga vizuri tena zaidi.
Wananjiru mahali popote mlipo, basi itakuwa bora zaidi wapo mtamchagua hapa, msimame na yeye, kwa vile anaonekana ni jamaa mwenye ambaye amejipanga, amejitolea kuwafanyia kazi, ameingia Njiru zaidi kila mahali, amehakikisha ya kwamba amejua kila shida yenye ambayo inakumba wana Njiru. Kwa hivyo ifikapo mwaka 2027 mwezi wa 8, chagua Felix naye atawasaidia. Kiongozi, kuna baadhi ya zile shida zenye ambazo ziko katika upande wa Njiru.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano umeongelelea kuhusu hiyo basari kuuzwa.
Yes.
Na je, kuna zile zenye ambazo huenda unajua kama barabara, maji, kuna shida ya maji ama usalama ukoaje Njiru?
Ndio. Yeah, so Njiru tuna changamoto nyingi na hiyo ndio ilifanya nikataka kusimama.
Yes.
Kwa sababu ile kitu ambayo imekosa Njiru sio hata uongozi.
Aha. Aha.
Viongozi ambao wamekuwa Njiru siwezi sema ni watu wabaya, wengi wao ni marafiki wangu.
Aha. Yes.
Lakini ile kitu Njiru imekosa ni the leadership style. Kiongozi anaweza kuwa mzuri lakini kufanya kazi ikamshinda because kufanyia wananchi kazi pia ni kipawa, ni talanta ambayo Mungu pia anakupea.
Kamshinda.
Unaweza kuwa mzuri lakini umeshindwa, umekosa hiyo talanta.
Talanta.
So hao viongozi wamefanya kazi kulingana na venye wanafikiria, because most of them walikosa exposure, some of them wanaingia kwa siasa mara ya kwanza, hawajai kuwa hata class rep kwa hizo shule.
Aha. Ya, hawajaichaguliwa hata kwa kanisa nini.
Yes, hawajai exactly.
Aha.
So hiyo ndio mambo ambayo imekuwa ikitukumba, na this time round tunataka tuchague kiongozi based on track record. Kama mimi hapa nilikuwa student leader, nimekuwa president kwa institutions mbili, na pale nilikuwa nawakilisha wanafunzi 10,000 na nikiwa Daystar University na nikiwa hapa Nairobi National Polytechnic, nilikuwa nikipigania wanafunzi ambao saizi ni raia na pia wengi, wengi wao ni wapiga kura hapa Njiru, nao pia wana imani na mimi kwa sababu ya leadership style yangu.
Yes. Njiru.
So ile changamoto ambao ziko hapa Njiru, tukisema tukianza na security, hatuna security.
Yes. Aha.
Mzazi anatoka kazi amebeba simu yake na handbag, ile pesa amepata kidogo, akifika kwa stage vijana wameiba hiyo handbag wameenda nayo.
Aha. Wamepita na. Aha.
Unapata vijana ni marafiki wa waheshimiwa ambao wako hapo, na vijana pia huwezi sema ni kwa kupenda kwao wanafanya hivyo, ni kwa sababu waliaminia kiongozi fulani na wakamchagua, na huyo kiongozi akawa promise atawapea kazi, ataimarisha hali ya maisha hapo.
Aha. Kiongozi fulani. Aha. Maisha. Yes.
Kufika pale akapotea, yeye akakuwa wanamuona tu kwa TV. So unapata huyu kijana anakosa namna. Sisemi wizi ni mzuri, lakini ni juu ile system ambayo iko imekosa kufanya kazi, ndio maana huyo kijana anafanya kazi.
Achukue apate kitu cha kukula.
Yes, tuko na changamoto ya maji. Hapa Njiru ni kweli tuko na shida maji sana. Mahali kama Obama, Maili Saba, Shiranga, Migingo, Riverside hatuna maji completely. Kwa sababu gani? Unapata kuna watu wachache ambao wamekuja wakafungua boreholes. Tuko na boreholes nne kutoka Njiru, Obama ziko tatu hapa Njiru iko moja.
Yes.
Sasa hawa watu wako na boreholes, hatuwapigi vita, asisemi ni wabaya, kwa sababu kuna wakati unapata hii idara ya maji inakosa kufanya kazi, na sasa hii ya borehole ndio inasaidia, lakini unapata changamoto inakuja ni wakati hii ya idara ya maji imeanza kufanya kazi na kila mtu amepata mita na maji inakuja.
Maji inasaidia.
Sasa hawa watu wa borehole wanakuja wanakata pipes za hizi maji ndio waweze kuuza nini? Waweze kuuza maji.
Maji yao.
Na unapata wale ambao wanamiliki hizi borehole ni wakaji wa Njiru na wengi wao wako kwa serikali, wengi wao ni rafiki ya hao waheshimiwa.
Aha. Aha. So wanakata maji, wanakata pipe.
Wanakanya pipes, wanakata pipes, wanafunga, haiwezi flow, ndio wauze ile yao exactly.
Wakikata wanafunga, maji iwezi flow. Aha. Ile ya borehole.
So na hii shida imekuwa kutoka kitambo, almost a decade now, na ile viongozi wamepromise wataleta shida ya maji, hawaleti solution.
Yes. Aha.
Na ndio mi nakuja kama coach nasema this time round our cartels, ni macartels, our cartels tutadeal na wao because kuna misemo inasema the power of the people is greater than the power of individuals.
Yes.
So tunasema this time round kama nitapewa hiyo nafasi, our cartels tutakaa na wao chini, tuwaambie wao wauze maji yao, na sisi maji yenye watu inakuja kwa mita waache iflow, wasikate. Na wakikataa, mimi nitakuja na njia thabiti kutumia ile nguvu ya raia Ku make sure it's either ni hao wanne ama ni the general people of Njiru, because Njiru tuko watu 70,000 na watu ambao wako na boreholes ni watu 4 hata ama 10. So hiyo siku ndio tutajua kama watu 70 na watu 10 ni kweli ni kina nani wako na power, na mimi ndio nitakuwa pale kipaumbele ku make sure hiyo kitu imewaka.
Kwa hivyo cha kwanza chenye utafanya, utawaita kwanza kwa meza, mkae chini, mwelewane kwamba ikifika wakati fulani tumie maji hivi.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Lakini iwapo watazidi, utatumia nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba amani ipatikane pale na watu wapate maji ya kutosha, kwa sababu maji ya Nairobi ni safi kuliko ya borehole.
Yes. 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 Yes, exactly. So ile mbinu ambayo nitatumia sio kutumia nguvu, nitatumia tu njia ya haki na njia ambayo inakubalika, ndio.
Okay, njia ya
Yes. Ile ya kuengage wananchi, tuamue ni hao watakaa ama ni sisi tutakaa.
Okay.
Yes.
Mheshimiwa, kabla ukuje kwa studio zetu, kuna wakati fulani pale Njiru kumekuwa na shida ya stima sana, na niliona pale umeita watu mkakusanyika kwa muda wa wiki 2, wakaweza kuleta transformer, na MC mwenye ambaye amekalia hakuna kitu aliwahi saidia watu.
Ndio. Sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, uliwezaje kufika kule kwa Kenya Power ili hiyo kitu nimeona imekusifu kila mahali?
Asante sana.
Yes.
So tuko na changamoto ya transformers zinachukuliwa.
Yes.
So kama Njiru by that time transformer 7 zilikuwa zimechukuliwa.
At once.
Yes, Njiru transformer 7 zilikuwa zimeenda, na unapata ile ofisi kuu ya rais unapata walisema every citizen is entitled to electricity. Kwa hivyo kila Mkenya anafaa kuwe ako na stima.
Yes. Stima.
Sasa hii stima inakuja, watu wa Kenya Power wanakuja wanachukua transformer. Zingine wanachukua kwa njia mbaya, ingine wanachukua kwa sababu imeharibika, iende itengenezwe, lakini inakaa kama mwaka moja.
Inakaa.
So unapata watu wanakaa kwa giza, biashara, unapata transformer ikienda, biashara imesimama, zile chakula ziko kwa fridge zimesimama, mtoto hawezi soma online, kazi imeisha, insecurity iko juu.
Yes. Yes. Yes.
Juu watu wanaiba juu ya hiyo nini, na unapata hata kina mama, wazazi, madada zetu pia wanachukuliwa advantage na vijana usiku, wanashikwa usiku, wanafanyiwa hiyo mambo ingine.
Mulika mwizi haziko.
So venye hii yetu hii ya maili 7 ilipotea, ilikuwa jukumu yangu nikafuata njia ya haki, na mimi nasema mara nyingi mimi natumia njia ya haki. Nikapigia MCA ambaye alikataa kushika simu yangu, nikapigia PA wake nikamtumia ujumbe hakunijibu. Nikapigia MP Karauri ambaye pia hakufanya kitu. Nikaenda kwa Molem Police Station, ndio sasa nikaenda nikachukua signatories ya wananchi, watu wakasign na wakaeka their meter numbers hapo against their names.
Yes. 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 Yes.
Tukaenda kwa idara ya nini pale Ruaraka, ya Kenya Power pale Ruaraka. Tukaongea na wao, wakatuahidi stima itakuwa imerudi siku 3 itakuwa imeisha kama stima imerudi. Siku 3 ikafika, wakakosa kuongea.
Yes.
Wakasema turudi kesho itakuwa sawa, ikakosa. Sasa tukasema Martin Luther King anasema demonstration is the language of the unheard.
Yes.
Tukasema tumefuata procedure yote ile ambayo inafaa, ile njia ya haki ambayo inafaa. Tumefuata ofisi ambayo ya MCA, tumefuata Molem, tumeenda Molem Police Station, tumereport, tumefanya juhudi yote, tukakosa kusikizwa. Ikabidi sasa sisi wenyewe tujipiganie.
Pigani.
Nikaita watu tukatokea kwa barabara, na tukafanya maandamano kubwa, tukafunga barabara.
Yes.
Na to make the long story short, by the time tulikuwa tunamaliza maandamano, transformer ilikuwa inashuka hiyo siku.
Hiyo siku tu.
Ndio. So tumefanya hivyo, tumerudisha so far. Wakati nilikuwa napigania transformer, nime make sure nimerudisha transformer ngapi? 3.
Tatu.
Nimerudisha transformer ya Mungai Inn, nimerudisha transformer ya Maili 7, nimerudisha transformer ya Migingo na nimerudisha transformer ya Kirima.
So kwa hivyo sasa kuna baadhi ya zile mitaa saizi stima inawaka kwa sababu yako.
Ndio, ndio.
Na hawa viongozi wenye ambao wamechaguliwa, ulisema uliwatumia ujumbe, wengine kuwapigia simu, hawakushika.
Ndio. Ndio.
Kufikia sasa mmewahi ongea na wao kuhusu hiyo maneno ama wamenyamaza kabisa?
Wamenyamaza kabisa. Ile kabisa. Ndio. Na though sahi kwa sahi niliacha, nilirudisha hizo 4. Nimekuwa nikishughulikia sahi mambo ya maji, lakini pia kuna viongozi, unajua hii kazi ni kubwa.
Yes.
So mi niliachia hapo, nikaacha sasa pia aspirants wengine ambao pia wanataka kiti Pia tuko wengi, tuko zaidi ya 30.
Juu Nasikia mko wengi zaidi Njiru.
So mi nilirudisha hizo nne, nikasema pia nao wenzangu pia wang'ang'ane warudishe hizo zingine, of which so far hakuna mwenye ameweza kurudisha hata moja.
Aha. Mwingine aendelee kutoka hapo.
Ni yenye ilirudishwa ya maili 7 imerudishwa juu ya MP aspirant ambaye anaitwa Janet Ouko.
Okay.
Ndio, yes.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo nasikia kiongozi hapa anatuelezea baadhi ya zile changamoto nyingine ambazo anaendelea kujaribu kutatua kama bado hajachaguliwa, na je, akichaguliwa itakuwaje? Kwa hivyo wakaaji wa Njiru, pale Maili, pale Obama, jitokeze kwa wingi tena zaidi Shiranga, mkaweze kuchagua kiongozi hapa. Naona kwamba ako na maono ya wana Njiru, ako na maono yenye ambayo itawasaidia. Mama mtoto, jitokeze hiyo siku mkaweze kumchagua kiongozi anayejulikana kama vile Phelix Kwach kutoka eneo la Njiru. Mheshimiwa, tunaendelea vizuri tena zaidi.
Asante, asante.
Kuna vikundi vinakuanga vingi, sio kama katika ward yako ya Njiru kuna vikundi.
Yes.
Kwa mfano kuna vikundi vya kina mama wa mchanga, kuna wale wanakuanga vijana wenye ambao wamemaliza shule lakini hawana mahali pa kwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufikia sasa sijui kama kuna baadhi ya wale wenye ambao umeweza kukutana ukawapa tumaini, wengine ukawaambia umuhimu wa kuchukua kura, kwa sababu bila kura hakuna mahali popote wataenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui kama umeweza.
Ni kweli wako wengi Njiru. Tuna vikundi ya vijana na ambao vijana wa Njiru wamejipanga sana.
Yes. Aha.
Wamejiandikisha kwa groups.
Aha.
Wale ambao wanafanya wanaokota hizi takataka, kuna idara inayookota takataka za familia.
Yes.
Kuna wale wenye wanapanga wako na car wash yao, wako na zile project ambazo wanafanya inawalisha ndio wa avoid wizi.
Aha. Aha.
Na kuna kikundi pia ya wamama wako kwa hizo vyama, nimetembea kwa hizo mavyama zao, of which bado naendelea kutembea, na kuna hata vikundi za wazee. So nimeweza kutembea na wao na pia kuwahimiza kwamba kura yako ndio maisha yako, ndio maisha yako ya kesho.
Yes.
Nimewambia, nimefanya tunaita voter sensitization.
Yes.
Tumejaribu kuongea na vijana wa stay away from politics of bribery, wasikuje kununuliwa na shilingi 1,000 alafu wanaonana na mheshimiwa after miaka 5, baada ya miaka 5.
Yes. Miaka 5. Yes.
So tunataka kuambia wale ambao tuna baadhi ambao pia wanauza kura, wanachukua wananunuliwa na shilingi 800. Kuna mwingine pale Obama amechukua watu wanapeleka Mathare, na kuna wengine wanapiga kura kwa hapo kwa the bordering constituencies.
Aha. Ngoja, ngoja. Kuna umesema kuna kiongozi anachukua watu kutoka eneo fulani, ni wakaaji wa hapo, wanaenda kupiga kura mahali ingine, kisha warudi wakuje kukaa mahali wa kupiga kura.
Yes. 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 Ndio. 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 So nimejaribu kuongelesha wakaji wa Njiru generally, nawaambia umuhimu ya kupiga kura ina manufaa gani kwa maisha yao.
Yes. Aha.
Ya kwanza, wewe kama mpiga kura wa Njiru na mkaji wa Njiru na pia mzazi wa hapo Njiru, wakati kama mzazi ukipiga kura Njiru utakuwa na confidence ya kwenda kuomba basari, ama ukiwa na changamoto yoyote utakuwa na confidence ya kuface the office of the MCA or the MP kulingana na kusema ile shida yako, because akikuuliza ID yako utakuwa wa kwanza kusema mimi nilikuchagua pale na lazima utatue hii shida yangu.
Yes. Yeah. Yes.
Hiyo ni ya kwanza. Ukichukua kura mahali ambao unaishi na mahali ambao umeweka biashara yako ina umuhimu gani kwa maisha yako? Ingine tunasema kama ni biashara, maendeleo inaletwa kulingana na idadi ya watu ambao wako pale, na wanatumia nini?
Yes.
Wanatumia ile register ya registered voters ambao wako pale.
Pale.
So wakileta mambo ya security lights wanaleta kulingana na ile population iko pale.
Yes. Yes.
Wakileta basari wanaleta kulingana na idara ya shule na wanafunzi ambao wako pale. Wakileta mambo ya maendeleo ya kutengeneza barabara wanaleta kulingana na idadi ya watu ambao wako pale.
Pale.
So wakati wewe uko pale unapata population inakuwa nyingi, lakini idadi ambayo inatumika ni kidogo, which means inasema maendeleo yako iko pale kwingine kwenye umepeleka kura yako.
Ni kidogo. Iko pale mahali ulipiga kura.
So tunaambia hawa wakaji wa Njiru, kujeni turudishe kura zetu hapa Njiru, ndio tuchague kiongozi. Na this time round tunasema Njiru lazima iwork in capital letters, na lazima iwork kwa sababu ya hiyo kura yako moja. Kwa hivyo kama mkaji wa Njiru, tokea, tuko na shida insecurity. Vijana wanaibiwa, vijana hawana kazi. Mimi nitatatua hiyo shida insecurity, na tutafukuza vijana wetu because hao watu ambao unapata wanaiba ni mandugu zetu na pia ni marafiki wetu. Ni ile shida ya kazi haijawekwa, kazi mtaani haziko.
Mheshimiwa hajakuja na zile projects ya kufanya nini, ya kuweka vijana wakuwe busy, kwa sababu sio ngumu. Ni ukweli ofisi ya MCA haiwezi andika watu wengi kazi, lakini kama kiongozi unafaa ukuwe creative, leta tournaments, leta wale investors, wale nini, walete mtaa, weka ponyoka na mbuzi.
Yes. Talent, kuna watu wako na talanta mbalimbali.
Yes, leta hizo idara za talanta au modeling.
Yeah.
Kukiwa na mambo ya kanjo, umeongea na mheshimiwa wako, kama ni MP ama governor, umepigana, umeleta vijana 10 wamechukuliwa. Kama kuna pass out ya maaskari, vijana wamechukuliwa. Kwa hivyo ukiandika kwa mimi naahidi watu wa Njiru kwamba the first year, the first 100 days nikiwa kwa hiyo ofisi, nitakuwa nimemanage kuandika vijana 50 kazi. Na kwa hivyo nikiandika vijana hawa vijana 50 kazi, vijana 50 kazi, which means 50 families watakuwa wamesaidika. Because kwa familia moja nikiandika mtu mmoja kwa familia moja, baba akigonjeka dawa itanunuliwa, mama hata biashara yake itafungwa kwa sababu kijana yake ako kazi, mtoto hatafukuzwa school fees, mtoto hatalala njaa kwa sababu kuna mtu kwa hiyo familia ameandikwa kwa serikali.
Ana provide.
Na sasa mkinipea miaka 5 je? Which means Njiru lazima iwork na niko na hiyo formula. Kwa hivyo naomba watu wa Njiru watoke nje. This time round tusikize agenda. Tusipige kura kwa mirengo ya kikabila, tusipige kura kwa mirengo ya kujuana, na tusipige kura kwa mirengo ya ujana tu. Tupige kura kwa sababu mtu ambaye unapigia kura ni mtu ambaye ako na uwezo, ako competent enough kuwafanyia kazi. Ndio.
Mheshimiwa, Njiru kwa kuitazama ni kubwa sana.
Yes. Yes.
Njiru inaweza kuwa iko na vituo vingapi vya kupiga kura?
Njiru iko na vituo 5 ya kupiga kura.
5.
Yes. Tuko na Njiru Primary, tuko na Chemichemi Primary, tuko na Mwenge Resource Center, tuko na Jehovah Jireh Primary, tuko na Jehovah Jireh Secondary.
Aha.
I think ni hizo.
Hizo 5.
Yeah, na ACK exactly.
6.
Yes.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mkaaji wa Njiru, usinunuliwe na kiongozi upewe shilingi 800 ukapeleke kura yako mahali ingine, kisha baadaye basi ukuje kusumbua mheshimiwa hapa, kwa sababu huenda basi kuna zile pesa ambazo zitatoka kwa serikali kuu na zitakuja kwa baadhi ya wale wakaaji wenye na wewe kwenda. Kwa hivyo zile zenye ambazo atapokea kama yeye, ukumbuke kwamba ni zake na wale wenye ambao waliomchagua. Iwapo unataka kwenda pale, ametuelezea vituo 6 venye ambavyo wakaaji wa Njiru wanafaa kupiga kura. Usiende kupiga kura kwa kituo chenye ambacho hajasema hapa, kwa sababu maendeleo yako yatafanyika hapa, usaidizi wako utakuwa katika eneo la Njiru. Mheshimiwa, ningependa tukaweze kuongelelea kuhusu serikali kuu kidogo, kwa sababu kutoka hapa lazima utakuwa na sitaki tuongee MP ama governor ama nini, lazima tuongee serikali kuu ili tukaweze kumaliza.
Okay. Ndio. Ndio.
Hivi sasa katika taifa la Kenya tuko na serikali yenye ambayo iko mamlakani saa hizi, na tuko na serikali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Okay. Ndio.
Kuna baadhi ya wale watu wenye ambao waliachwa kule kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Okay.
Kuna jinsi ambavyo inasemekana kwamba kuna wale wako one term, kuna wale wako two term.
Ndio.
Wewe sasa uko wapi ama uko neutral? Unajua si lazima ukuwe one term ama uko two term. Unaweza sema mimi niko kivyangu.
Ndio.
Yeah.
Ni ukweli kabisa kuna serikali hiyo kuna one term na kuna two term.
Yes.
Na ni ukweli hata huku kwangu Njiru kuna watu ambao wako two term na kuna watu ambao ni wako one term.
Wako one term.
But kama kiongozi kama mimi, kabla ya kusema niko upande gani ama ya kuadvise kijana pale nje akuwe upande gani ama mama ama baba akuwe upande gani, ningependa ile mikakati ambao wametumia kuangalia upande ya kukua kama ni one term ama two term.
Yes.
Nataka kuangalia ile ni nini ambayo inafanya mtu aseme yako one term ama two term, na ile advice yenye ningepea wale wakaji wa Njiru na pia Kenya mzima ni kwamba before useme wewe uko one term ama two term, nataka uangalie kuingia one term ama two term, nataka utumie hizi kitu ya kwanza yenye unafaa uangalie, make sure upande ambao unaenda ni upande ambao inaongelea maendeleo yako. Make sure upande ambao unachagua ni upande ambao inaangalia future yako ya kesho.
So ukiwa one term uone venye utafaidika ama watu wako watafaidika.
Sijasema mtu, nasema kuna one term na two term.
Yes.
Ni ile wale watu ambao wanakimbia one term ama two term. Nataka muangalie huko ambao mnachagua kuenda.
Uangalie kuna maendeleo gani iko hiyo upande, because at the end of the day tunataka kuimarika.
Yes.
Tujue kama ni one term ndio kuna development ama ni two term. Kama ni jobs, creation of jobs iko kwa one term ama kwa two term. Kama ni security iko kwa one term ama two term. Kama ni building of schools and giving out bursaries, kama iko one term ama two term. Kama ni ujenzi ya barabara, kama ni kukutetea wewe raia wa kawaida, afya yako kesho ikue sawa, ule ambaye uko na bibi na nini, vitu kama hizo. Before useme uko one term ama two term, angalia hiyo kipengele ambao unachagua inaangazia maisha yako na future yako yake.
Yes. Ya kesho.
Usiende tu kwa sababu watu wanaenda, enda kwa sababu kuna kitu na kuna manufaa ambao unaenda kupata ambao itakusaidia, na sio tu wewe binafsi, because wakati una make decision au make decision on your own, yako kivyako, ile decision ambao una make ni ambayo itachangia na itadhuru mpaka ule mtoto wako wa kesho.
Yako kivyako. Yes.
So wakati tunachagua, make sure uko upande ambao ina work. Na ndio mimi nasema kama kiongozi, mimi siko one term na siko two term. Mimi niko mahali ambao development iko.
Aha.
Na mimi nahimiza wananchi wa Njiru, hii vita ya one term na two term au wapigane wao wenyewe, lakini hapa Njiru, hapa Njiru ndio tunasema one term, ule MCA aende, lakini maendeleo ni hapa, kwa sababu ile serikali kuu ya huko tunaileta hapa Njiru. Ndio.
Bila shaka basi kauli ya Mheshimiwa Felix kutoka hapa Afanick TV ameweza kutuelezea vizuri tena zaidi. Iwapo uko pale unatutazama, fanya venye na ambavyo ameweza kutueleza. Na mheshimiwa, kuna juzi katika upande wa Kasarani pale wameweza kuzindua shirika la Niko Kadi.
Yes. Ndio. Ndio.
So, sijui kama kitu hicho umeweza kukiangalia ukaona inaweza leta manufaa ama itapoteza watu kadhaa.
So ya kwanza, hiyo mambo ya Niko Kadi mimi naisupport kwa sababu ya kitu moja.
Aha. Yes.
Inasukuma vijana kuchukua kura. Inapea vijana motisha kwenda kujiandikisha kukua kama wapiga kura. Na ni vizuri kila Mkenya, kila mwananchi, kila kijana, kila mzee, kila mama watoke wakuwe na kadi, kwa sababu hii kadi ndio tiketi yako ya kesho.
Niliona yule mwanzilishi wa shirika hilo Ademba pale alipokuwa katika Citizen TV.
Ndio, ndio.
Kumbe hii Niko Kadi wewe umesema unaifurahia kwa sababu inachukua vijana wapige kura, inahimiza vijana
Inahimiza vijana kutokea kujiandikisha kama wapiga kura.
kama wapiga kura.
Ndio.
Akasema kwamba hii Tuko Kadi inamaanisha ni kupinga Mheshimiwa Ruto aende nyumbani. Hapo ndio imenichanganya kidogo, kwa vile wewe ni mwanasiasa na unahitaji hawa ama unahitaji hizi Niko Kadi, kwa sababu hawa wakienda kushika vitambulisho watakuingiza kwa kazi, na wasipoenda watakuwa wamekurudisha nyuma.
Ndio. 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 Ndio.
Yule mwanzilishi wa hiyo kuzindua Niko Kadi
Ndio.
kauli yake na Mheshimiwa Ruto, kwa sababu kuna wakati fulani Mheshimiwa Ruto alionekana akasema kwamba ako kadi, wakamwambia wewe uko red card.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni baadhi ya ni wa gani hao wenye ambao wanaruhusiwa kuchukua kadi hiyo?
So ile kitu yenye mimi naweza sema ni kwamba waanzilishi wa vitu wanakuwaga wengi.
Aha. Yes.
Na nikiongea out of experience, kuna wakati tumeenda maandamano, ilikuwa 2024, hiyo ya finance bill.
Ile ya Gen Z.
Yes, nilikuwa hata mimi hapo kwa barabara, na kulikuwa na waanzilishi, na kama kiongozi, viongozi mara zote sisi ni opinion shapers.
Gen ya 20. Aha. Yes. Yes.
Ile mambo ambayo tunasema hapa kwa media huenda ikachukuliwa vingine na ile hadhira ya watu wenye tunaongoza, na huenda ikawapiganisha ama ikawaunganisha.
Yes. Kaunganisha.
So na kila mtu ambaye anatokea sio kila venye tu anasema kila mtu ambaye anaita Yesu Yesu ataona ufalme wa mbingu.
Sio. Aha.
Kwa sababu kila mtu ambaye anatoka pale nje anaanzilisha kitu haimaanishi ako na nia dhabiti.
Yes.
So ni jukumu ya mwananchi, raia ambaye anaenda kuchukua kadi, asiende juu ya mwanzilishi, ajue anaenda pale juu ya nini.
Aha.
So hiyo wakati wa 2024 tukienda finance bill, tulienda tumekasirika sana, tulienda finance bill lazima ianguke.
Yes.
Na ile jitihadi yetu ilikuwa dhabiti kabisa na ilikuwa sawa, siwezi pinga.
Yes.
Kumbe tu kukuja kugutuka tukapata kumbe kulikuwa na waanzilishi ambao walikuwa wanalipwa pesa, kulikuwa na content creators, kulikuwa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanasukuma hiyo mambo agenda ya finance bill na pia one term.
Aha. Yes.
Na ambao pia walijitokeza hiyo enzi kama waanzilishi kama na pia kama viongozi.
Ehe.
So nataka kurai wale mavijana wenye wako pale nje na haswa wote ambao wanasema tuko kadi, tusichague tu waanzilishi.
Yes.
Au waanzilishi wengi wao hununuliwa.
Yes.
Kama hiyo wakati tumepigana, wengi wetu wamepoteza maisha yao.
Yes.
Kumbe hii agenda ilikuwa a sponsored propaganda. Kuna wale watu ambao walikuwa na finance, kuna watu ambao walikuwa na agenda fiche, kuna watu walikuwa naipanga kwa boardroom, then sisi tunatumika pale kwa ground tutekeleze ile njia ambao wanafanya.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Unafaa.
Na pia nasema hii mambo ya niko kadi, wacha tutoke nje tuchukue kura, kwa sababu ni juhudi yetu na ni haki yetu kama raia kuchukua kura.
Yeah. Mhm. Mhm.
Juu sioni ni njia tu sawa tu ile sensitization of voters, haina tofauti, ni kuhimiza tu vijana tuendeni tuchukue kura.
Yes. Mhm.
Wewe ukishachukua kura kama kijana, usingoje kupewa direction na mtu yoyote na kiongozi yoyote ati upigie nani ama upigie nani. Wewe wacha shida zako, wacha ile maisha ambayo unataka kuishi, wacha ile changamoto ambayo unapitia, ndio ikue msukumo kubwa kwako kufanya nini? Kuchagua kiongozi.
Yes.
Usichague kiongozi kwa sababu mtu fulani amekwambia tunaenda huku.
Mhm.
Wewe ukichukua kura, wewe ni mtu uko over 18, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mzazi, wewe ni mtu ambao unaweza jisimamia, unaweza make decision dhabiti, unaweza weka msimamo dhabiti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usiambiwe niko kadi ni upande hii ama ni ile upande ingine.
Mhm. Yes.
Wewe chukua kura, na wakati wa kwenda kupiga kura, wewe unajua changamoto ambayo unapitia, wewe unajua wa viongozi watakuja kukuomba kura.
Mhm.
Hiyo wakati wewe enda upige kura utoke.
Utoke.
Isiwe kuna watu fulani wanatumwa kutudanganya tupige mali fulani ama upe mtu fulani, alafu baadaye tunakuja tunapata kumbe ni kununuliwa, walikuwa wamenunuliwa, na sasa hiyo tumeshafanya wrong decision.
Mhm. Yes. Wamenunuliwa. Mhm.
Wacha tupige kura kwa sababu ya maendeleo.
Mhm.
Wacha tupige kura mara zote, tuchague kiongozi. Kuna hii mambo ambayo tuko nayo kama Wakenya. Tusipige kura kwa let's not vote against, but let's vote for.
Mhm. Mhm.
Tusipige kura kwa sababu huyu hajatosha.
Yes.
Tupige kura kwa sababu huyu ametosha. Wacha ule candidate unaenda kuchagua ametosha, sio project ya kuangusha mtu fulani, kwa sababu tutatoa mtu kwa sababu ni mbaya na tuweke mwingine akuwe mbaya zaidi.
Ametosha.
So tutakuwa tunapiga kura kwa mrengo ya hatutaki huyu, wacha aende nyumbani, tunaweka mbaya zaidi.
Kuliko. Mhm.
Kwa hivyo unapata ile maendeleo ya nchi itaendelea ikizoroteka.
Mhm. Mhm.
Ile maendeleo yenye ilikuwa ifanye ichukuliwe miaka 10 inachukuliwa miaka 50 kwa sababu ya kuchagua viongozi juu ya chuki.
Wabaya. Mhm.
Tusichukue kura juu ya chuki, tuchukue kura kwa sababu tunataka kupea. Kama ni United Opposition, wacha tuwapige. Wewe kama wewe uko upande wa United Opposition, piga kura kwa sababu United Opposition inaangazia ile maslahi yako kama raia.
Yako yenye unataka. Aha.
Na kama uko upande ya two term, make sure unapiga kura two term kwa sababu two term inaangazia ile maono na maendeleo ambayo unataka.
Unataka.
Hivyo ndio.
Aha. Haya, bila shaka basi mheshimiwa ametujibu, ametupatia yale majibu yenye ambayo hatukukuwa nayo. Kwa hivyo wakaaji wa eneo la Njiru, mheshimiwa yuko hapa, ningependa akaweze kuwaongelesha, akaombe kura kutoka kwenyu, na mkumbuke kwamba mwezi wa 8 mwaka ujao tutakuwa na viongozi wapya. Tumebakisha miezi 14 hivi sasa ili tukaweze kuwa na viongozi wapya. Itakuwa bora zaidi iwapo utatoka asubuhi, ambia rafiki yako kwamba mkaweze kumchagua kiongozi Felix itakapofika mwezi wa 8, na mwende mchukue kura. Na wenye ambao hamna ID card, katika bunge la mwananchi choka pale kuna baadhi ya wale viongozi wenye ambao wanasaidia watu kushika ID. Ukishashika ID unaenda unashika kura. Kwa hivyo itakuwa bora zaidi iwapo utajitokeza, chukua ID kisha baadaye ukaweze kujiandikisha kama mpiga kura. Iwapo serikali imekuwa mbaya ama imekuwa nzuri, unataka kuweka kiongozi wako, lazima ukuwe na kura na ni lazima ukuwe na ID. Kwa hivyo tunawakaribisha zaidi. Wacha nikaweze kukaribisha mheshimiwa awaongeleshe kidogo.
Asante sana. Watu wangu wa Njiru, asante sana kwa hii platform. Na tuko mimi kama kiongozi wenu na pia kama aspirant hapa Njiru, ni vyema hizi changamoto ambazo naongelea ni mambo ambayo hata nyinyi mnaelewa, na tumekuwa na viongozi wengi ambao wamekuwa kwa hii position na wakatuahidi watazifanya, na tukikaa chini tukiangalia ni kweli hawajafanya ile mambo ambayo tumekuwa tukitaka. Wajatufurahisha, wajaturidhisha, wajafanya ile mambo ambayo walituahidi. So this time round tunataka tukue makini sana.
Tusikize viongozi. Wacha tupe Njiru tuko na aspirants more than 30. Wacha tupe kila aspirant nafasi. Wacha tusikie ile mambo ambao wako nayo, ile manifestos ambazo watakuja nazo, na msikize kwa makini. Ule ambaye anakuja na pesa, kuleni pesa. Ule ambaye anakuja na promises zenye haziko, wekeni yeye nje pia. But make sure this time round mnachagua kiongozi kwa sababu anaweza kufanya kazi, na usichague kiongozi kwa mirengo ya kikabila, usichague kiongozi kwa mirengo ya rangi, na usichague kiongozi kwa sababu unamjua. Chagua kiongozi kwa sababu una imani na yeye kwamba uongozi wake itakuwa wa manufaa kwako na hata kwa familia na pia kwa mtoto wako. So Njiru tunasema this time round Njiru lazima iwork. Na Njiru ina work kwa sababu gani? Njiru ita work kwa sababu wewe mkaji umechukua kura, umejiandikisha na umechagua kiongozi kwa sababu ana uwezo na ana nguvu na ana jitihada nako na ile experience ya kuleta maendeleo pale Njiru. Zile barabara ambazo zimejengwa, unapata watu tunasema Njiru ni kubwa, lakini pesa inaibwa Njiru ni nyingi zaidi. Project inakuja ya 20 million, mheshimiwa anatengeneza barabara na 6 million, hiyo ingine ameweka kwa mfuko. Tunaletewa project ya kutengeneza perimeter wall, inatengenezwa inaanguka, unapata imecost 30 million, mheshimiwa amekelea 10 million, 20 million imepotea kwa mfuko ya waheshimiwa. This time round we want leaders and not dealers. Na ni wewe raia, wewe mpiga kura wa Njiru, utoke nje, useme no to impunity, useme no to fake leaders, useme no to fake leadership, useme no. Na this time round tunataka tuchague kiongozi ambaye ako na nguvu, ambaye pia anamcha Mungu na pia ako na jitihada na ako na roho na ako na ile neema ya Mungu kuongoza. Na ndio maana nimejitokeza kama Kwach na waomba msimame na mimi, irrespective of where I'm coming from, irrespective of the clothes I'm wearing, irrespective of my background, but because I have the agility and ability to work and deliver. Kwa sababu tunaambiwa jogoo ikikosa kuwika asubuhi bado itafika tu. So wale majogoo ambao tumekuwa tukichagua wameringa kidogo, wamekataa kuwika, lakini asubuhi inafika. This time round tunasema jogoo ikiwika, jogoo inaweza kuwa ya mtu mmoja, jogoo inaweza kuwa ya jirani, lakini jogoo ikiwika kila mtu, kila kijiji inasikika na kila mtu anaamka. Mimi ndio ule jogoo ambaye anatoka maili 7 na ambaye akiamka awike, watu wa Budalangi watasikizwa. Mimi ndi ule jogoo mwenye akiwika watu wa Kirima watasikizwa. Mimi ni ule jogoo akiwika watu wa Migingo watasikizwa, watu wa Obama watasikizwa. Itasikizwa. This time round Njiru lazima work. Asanteni.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, tumekuwa na kiongozi kutoka eneo la Njiru mwenye ambaye ni aspirant katika eneo hilo. Bila shaka basi, ningependa tukaweze kumalizia hapo na Mungu azidi kuwa nanyi.